Mashabiki wa Simba, kama mnavyoona matokeo sio mazuri sana. Mechi ya pili tuna matokeo tunapata ya matokeo bila bila kufungana na Jamus leo. Matokeo sio mazuri, lakini pia tunaona maingizo mapya yanavyoingia kwenye timu. Naona mashabiki wengi wanalalamika sana kwamba timu haichezi vizuri, lakini tukumbuke kwamba hii ni pre-season na kocha anajaribu kuangalia wachezaji mbalimbali ambao wamesajiliwa watakaoingia kwenye mfumo, na vile vile tusiamini sana kwamba mashindano yatakayoonyesha kwamba timu itakayocheza kwenye mechi za ligi kuu ni tofauti kabisa. Hizi ni mechi ambazo ni kama anafanya pre-season tu, lakini bado pia hata kama anafanya pre-season, lakini tunategemea timu icheze katika intensity kubwa, iweze kuifanya ball recoveries ya kutosha na kuweza kupata ushindi katika mechi hizi mbili ambazo wamecheza. Lakini kwa sababu kiwango bado kinaonekana ni kidogo tu, bado kuna mechi ya kujiuliza dhidi ya Singida ambayo itakuwa ni mechi ya tatu kwenye kundi, waone kama watasonga mbele au wataishia hapo hapo. Lakini pia naona kocha anatakiwa ajipange vizuri, aangalie jinsi gani anavyoweza kuiendesha timu yake, na kama unaona kuna washambuliaji kama huyu Dumbia kama anashindwa kutumia nafasi na nafasi ya kusajili mshambuliaji kama bado ipo, wanaweza kuongeza mshambuliaji mwingine. Lakini kwa sasa kiwango hakiridhishi kabisa. Inabidi tu Simba wajipange vizuri, waone jinsi gani wanaweza waka overcome hii difficulty ambayo wako nayo sasa hivi, kwa sababu wana siku kama 12 kabla kukutana na Yanga. Na ukiangalia Yanga imeshusha bunduki za mashine za kutosha, ukiangalia kuna Peter Shalulile, kuna huyo Traore, kuna hao wameleta wachezaji ambao kidogo nao wana experience kubwa kwenye eneo lao kubwa, na ukiangalia timu yao walikuwa wanataka kuboresha kidogo sasa sana kwenye maboresho kidogo, na sasa bado wana nafasi, bado wana wachezaji wawili wa kimataifa kwa usajili. Kwa hiyo inaonekana timu ya kutisha. Wakienda hivyo wanavyoenda sasa hivi, naona zile tano zinarudi ndugu yangu. Kwa hiyo tujipange vizuri, tuangalie jinsi gani tunaweza timu ikacheza vizuri, ikacheza kwa composure ya kutosha na kuweza kutengeneza matokeo. Bado tuna muda wa kujirekebisha, bado tuna muda wa kusajili, bado muda wa maandalizi upo. Tusikate tamaa mapema.